Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Barojist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Diamond Platnumz bana, kutoa kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mashabiki bana kumzungumzia vibaya bidada Zuchu baada ya kuonekana kwamba amebadilisha shape kisa mzee mzima Diamond Platnumz aendelee kuongeza upendo. Ni kitu ambacho kiukweli kimezua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii tokea juzi, jana na leo, watu kuendelea kumzungumzia bidada Zuchu juu ya huu muonekano ambao ameuonesha hivi sasa, lengo na nia kuongeza upendo kwa mzee mzima Diamond. Nikumbuke kwamba siku ya jana bwana bidada Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wametoka huko Dubai kurudi hapa nchini Tanzania, na maneno yalikuwa mengi zaidi baada ya watu kumtazama bidada Zuchu bana kuonekana kwamba shape yake bado anayo, na wengi kusema kwamba huenda ikawa labda Zuchu bana ameweka kigodoro, lakini wengine wamesema kwamba huenda zile picha bana aliedit tu, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walikuwa karibu sana na bidada Zuchu wamesema kwamba Zuchu hii shape alionayo bana sio real, kwa maana kwamba huenda ikawa labda bado ameiongeza. Na wengi wamesema kwamba timu nzima ya Wasafi bana, familia ya Wasafi wamejawa na rumors sana kwa mitandao ya kijamii, wamekuwa wakitafuta hizi trending ili waweze kuzungumziwa kila siku. Kwa hiyo huenda ikawa labda hata hiki ambacho kinaonekana kwa Diamond na Zuchu kwamba wapo katika mahusiano na Zuchu ameamua kufanya vile kutengeneza mazingira ya muonekano ili Diamond aendelee kumpenda, imekuwa ni uongo tu. Watu wanasema kwamba Diamond na Zuchu bana hawana mahusiano, ila wamekuwa ni watu ambao wakitafuta tu trending na rumors kwa mitandao ya kijamii ili waweze kuzungumziwa na kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu kumzungumzia venye ambavyo anaelewa bidada Zuchu baada ya haya ambayo amekuwa akiyafanya juu ya mzee mzima Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba siku ya jana pia bidada Mange Kimambi all the way from Marekani alitia neno juu hiki na kumkosoa vikali sana bidada Zuchu kusema kwamba Zuchu bana ni miongoni mwa wanawake ambao wamepumbazwa sana kiakili, kwa maana kwamba anashindwa kuelewa Diamond amekuwa akimtumia tu binafsi yake ili aweze kujipatia kipato, kwa sababu Diamond hivi sasa bana leko lebo yake ya Wasafi imeonekana kwamba kama vile miyumba hivi, wasanii wake wa kiume amekuwa hawafanyi poa. Kwa hiyo ameona kwamba Zuchu anafanya vizuri na ndio maana amekuwa akimtumia sana Zuchu ili kujipatia maslahi, lakini yeye mwenyewe Zuchu amekuwa kama vile sio muelewa, kama vile amepumbazwa hivi na Diamond Platnumz. Lakini ukweli ni kwamba Diamond anamtumia Zuchu kimaslahi, na hata huu muonekano ambao ameutengeneza hivi sasa, kama ni kweli ametengeneza shepu, ukweli ni kwamba anajisumbua tu na kujihangaisha kwa Diamond. Diamond bwana sio mwanaume wa mwanamke mmoja, lakini pia Diamond hana shukrani, hata umfanyie jambo gani hawezi kuelewa kile ambacho amekifanya. Hiyo ni kauli pia ambayo alizungumza bidada Mange Kimambi bwana, kutia neno juu hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba Zuchu bwana ameamua kubadilisha muonekano, lengo na nini ili Diamond aendelee kumpenda, japokuwa baadhi ya mashabiki kama vile hawaamini hivi kusema kwamba Zuchu bana ametengeneza muonekano kwa kuvaa vigodoro, lakini pia huenda hata zile picha pamoja na video clip ambazo amezivujisha ameziedit tu, kwa sababu jana amerudi Tanzania na wengi wamemzoom vizuri sana. Wale ambao wanajua mambo bana wamesema kwamba Zuchu hakubadilisha shape bana, Zuchu yuko vile vile. Kwa hiyo hata Diamond kipindi kile alishazungumza kusema kwamba hawezi kuwa na mwanamke ambaye mwenye kutengeneza muonekano, na hata mwenyewe Zuchu alishazungumza kusema kwamba Diamond bana anapenda natural kwa bidada Zuchu, ndio maana amekuwa akimng'ang'ania siku zote, kwa sababu Diamond sio mwanaume wa wanawake wale ambao wamekuwa akitengeneza muonekano. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Mange Kimambi bwana alizua gumzo baada ya kile ambacho alikizungumza siku ya jana, wengi wakikizungumza venye ambavyo anaelewa, lakini pia leo hii ametia neno lingine baada ya bidada Zuchu kurudi Tanzania na baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba Zuchu bana hajabadilisha muonekano, lakini wengine wakisema kwamba Zuchu amebadilisha muonekano. Sasa Mange Kimambi bana amesimama kwenye ule muonekano ambao mwanadada Zuchu amebadilisha kwa hizi picha ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba Zuchu anashindwa kufuata mifano ya baadhi ya wanawake ambao walipita kwa Diamond, kwa kwamba wanawake wote ambao wamepita kwa Diamond wamebadilisha muonekano, lakini Diamond amewapiga vibuti. Sasa yeye kubadilisha muonekano haiwezi kuwa kigezo au sababu ya Diamond Platnumz kuendelea kumpenda, kwa sababu alisikika mwanadada Hamisa Mobetto akimzungumzia kuhusu Diamond kupitia huyu mwanadada Mange Kimambi, alisema ya kwamba Diamond bwana alishawahi kudiriki kuishi naye mpaka kinyume na maumbile, lakini Diamond Platnumz bado ameshindwa kuridhika juu ya kile ambacho bidada Hamisa Mobetto amekionyesha kwa mzee Diamond. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Diamond sio mwanaume wa kuridhika. Kwa hiyo hata hiki Zuchu ambacho amekifanya, kama ni kweli amebadilisha muonekano, basi Diamond hawezi kudumu naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mange Kimambi ameendelea kukisisitiza na kukizungumza kusema kwamba kuna wanawake ambao walishapita na Diamond mpaka kudiriki kuishi na Diamond kinyume na maumbile, lakini bado Diamond Platnumz alitengeneza mazingira ya kuwapiga vibuti. Kwa hiyo Zuchu hii haiwezi kutosha kusema kwamba ataendelea kuwa na Diamond siku zote. Sasa baada ya maneno yote haya ambayo ameendelea kwa mitandao ya kijamii.
Baadhi ya mashabiki pamoja na bidada Mange Kimambi kuzungumza mambo ambayo mengine watu wamesema kwamba sio mazuri ya kuyazungumza kwa mtandao wa kijamii, lakini Mange Kimambi ameamua kuweka wazi tu kwa sababu Zuchu imeonekana kwamba ni king'anizi kupitiliza kwa mzee mzima Diamond. Sasa siku ya leo tunaona kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mzee mzima Diamond imeonekana kwamba kama vile amewajibu hivyo mashabiki pamoja na bidada Mange Kimambi juu hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii baada ya kuonekana kwamba bidada Zuchu bana amebadilisha muonekano sababu ya kwake yeye mzee mzima Diamond Platnumz kwa ajili ya kuonesha upendo. Diamond amezungumza kusema kwamba mwanamke akiamua kubadilisha muonekano kwa ajili ya mume wake sio swala la kushangaa na wala sio swala la ajabu, kwa sababu inaonyesha upendo alionao kwa ajili yangu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mimi na Zuchu tutaendelea kupendana siku zote na sidhani kama kuna mtu yeyote yule ambaye anaweza akatutenganisha mimi na Zuchu. Upande wangu Zuchu kile ambacho amekifanya kama ni kweli basi kama ni kweli amekifanya kutoka moyoni mwake, basi nitaendelea kumpenda siku zote na wala haiwezi kubadilisha mtazamo wangu kuonekana kwamba eti Zuchu ameamua kubadilisha muonekano basi mimi nitengeneze mazingira kumwacha wakati amefanya vile kwa ajili yangu. Ni kitu ambacho hakitawezekana na wala hakitaweza kutokea. Mazungumzo kwa mitandao ya kijamii imekuwa ni kawaida, mmekuwa mkituzungumzia kila siku, lakini bado tunaendelea kupiga moyo konde na kuendelea kuwa wote na tutaendelea kuwa wote siku zote. Hakuna yule ambaye anaweza akatutenganisha mimi na Zuchu. Kweli ni kwamba nitaendelea kumpenda Zuchu siku zote. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Diamond, CEO kutoka Wasafi, kwa jibu wale wote ambao amekuwa akimzungumzia vibaya bidada Zuchu kubadilisha muonekano kwa ajili yake na kusema kwamba mwanamke akibadilisha muonekano kwa ajili ya mume wake ni jambo la heri, kwa sababu yeye kuonekana kwamba ni upendo ambao anaonyesha kwa mzee mzima Diamond. Kwa hiyo Diamond ameweka wazi kusema kwamba ataendelea kumpenda Zuchu siku zote, lakini hii sio mara ya kwanza Diamond kuweka wazi kusema kwamba ataendelea kumpenda Zuchu siku zote. Alishia kuzungumza kusema kwamba yeye na Zuchu ni sehemu ya maisha yake, kwa maana kwamba siku zote ataendelea kuishi yeye na Zuchu, na wale ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kwa mtandao wa kijamii juu ya maisha yao, yeye anaendelea kuwasikiliza tu na wala hawezi kuyaekea manani yale ambayo amekuwa akizungumza, kwa sababu maneno yamekuwa yakizungumzwa kila siku kwa ajili yao, lakini bado anaendelea kupiga moyo konde na kuendelea kumpenda bidada Zuchu siku zote. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Diamond bwana kumpenda Zuchu tu lakini kumuoa ni kauli ambazo baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba kama Diamond anadhihirisha upendo kwa bidada Zuchu basi afunge naye ndoa, kwa sababu mtu kama unampenda kwa dhati lazima ufunge naye ndoa, lakini sio hiki ambacho nikionyesha Diamond kuzungumza tu kila siku ya kwamba anampenda anampenda, lakini swala la kuoa anaweka pembeni. Ni kitu ambacho baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda kalaba wanatupiga tu na kitu kizito, kwa maana kwamba penzi la Diamond na Zuchu huenda tu ni penzi la rumors, hakuna mahusiano hapa baina ya Diamond na bidada Zuchu bana. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Nadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza Diamond kusema kwamba ataendelea kumpenda Zuchu siku zote na Zuchu kama ameamua kubadilisha muonekano kwa ajili ya Diamond, Diamond anasema kwamba ni jambo zuri la mwanamke kubadilisha muonekano kwa ajili ya mwanaume wake. Nadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza Diamond anamaanisha au kuna uongo ambao unaendelea baina ya Zuchu na mzee mzima Diamond kutaka ku make attention kwa mitandao ya kijamii. Hem, drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kweli Zuchu ameamua kubadilisha muonekano kwa ajili ya Diamond au ni uongo tu ambao ameamua kuutumia kuedit pamoja na kuvaa vigodoro ili aweze ku make attention kwa mitandao hiyo ya kijamii. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana next video. I hope umeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa nyingine kali ambazo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana ulikuwa nami mwanzo kufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.